Mbona unakaa ni kama mtu ametumia news kwa wrong number?
Niko na bad news, Njugush.
Jabita kurudi shaikuwa na good news. Niko rada yako mbaya sana wewe. Okay, this time nini umefanya?
Sio mimi.
Okay, nani umeorganize afanyiwe?
Haki Njugush, ni serious. I think unafaa ukae chini.
Sasa huyu akikuja na news mbaya, nikikaa chini ndio zitajiongeza utamu ama? Huyu siku hizi ako na tactics tungine tu ovyo. Kwani ukiniambia kama nimesimama ndaanguka ama?
Kuna uwezekano.
Kwani hizi maneno ni mzito aje? Eh, we. We. Unajua Yesu vile alikisiwa bila sababu, alijipata ameanikwa kwa msalaba kama nyama ya buchari.
Matilda ametuacha.
Si ndio, alienda kwa shosho yake Kipkelion na atarudi weekend.
Sidhani atarudi.
Kwani wewe ndio uko na fare yake ama?
Matilda amedai.
Amedai nywele ama?
Matilda amekufa.
Amekufia mwanamume mwingine ama?
Akiwa anafanya hii story kuwe gumu haki. Na kwa hivi. Mi sijui akakaiguka na msubua alitoa wapi. Ah, Matilda alikuwa na accident mbaya sana akienda home. Hakuwa na survivors.
Ala, habari ya asubuhi Mr. Truphena.
Mr. Truphena na Sister Nyanyako. Usikuje kunisumbua hapa nikimeditate.
Hiyo ni utoto yenye uko nayo. Si ujaminate kwanza.
Hiyo umama uko nayo inakusaidia aje?
Unajua hadi wa leo Michireti nashindwanga Truphena aliingiaje box yako? Ulimnunua na chapati ngapi?
Unaona? Watu ambao wakimind biashara yao dunia itaisha. Unasikia tu vizuri kuna meteorite inakuja kutweet by Friday. Badala mtu ajipe shughuli anaingiza tu mapua kwa mambo ya watu. Hiyo meteorite kama inakuja inafaa igonge watu kama hawa. Useless. Wacha nikuulize, ulikuwa unaenda wapi?
Kutupa takataka.
Kuna uwezekano ujiingize kwa hiyo takataka ujitupe?
Na mtoto wa lady boss mwingine wapi?
Hii hata tukipia mwanaume mtu akuwa mmeachana sana.
Kumbafu, ulambo na shetani michi. Unataka kusema nafanana na mwanaume?
Sawa, unafanana na mwanamke.
Good boy.
Tumbili mwanamke. Nini fujo? Beef achia sausage.
By the way, Michireti, nasikia kuna majambazi wamekuja hii mtaa.
Mbaya sana na wana recruit watu by force.
Ati by force?
Si ndio? Na ukikataa na kufanya mbaya sana.
Aje?
Sijuzi walijaribu kurecruit jamaa pale pande ya soko. Wenye alikataa, walimtema wakamkata masikio.
Ati? Kuisha. Na venye hii mtaa anajulikana kama mafia. Si mimi tu ndio hao watu watakujia hapa. Hii kukua Mosa mimi nakujanga na shida nyingi. Makita ngo.
Ngoja kwanza, ati umesema nini?
Aki pole Njugush, ni mambo ya God aki.
Nani amekwambia?
Mdosi wake. Nimetoka kuwauzia material nikapata wakioboreza.
Alikwambia ako wapi?
Kwa moshari Kirisho.
Ai. Ai, why always me? Ai, ai, why always me? Ai, ai. Ai. Kericho, hata ili wangesema Kinoo.
Kipore Njugush.
Lazima sasa nitaenda kuona watu wao.
Kuna anti yake anaishi tu hapa, tunaweza enda tumuulize.
Na imagine aliniambia naenda kuona shosho yake juu ako karibu kuchukua visa ya kwenda mbinguni. Kumbe ni yeye anatangulia.
Aki pole sweetie, pole. Ni mambo ya maisha aki.
Sasa nitaishiaje bila matomoko wangu?
Pia mimi naweza kuwa tomoko yako.
Ah, Njambi ni kitunguu. Mimi nataka matomoko.
Kai. Ametumia huzuni kupackage hiyo matusi. Unaweza brush ukidhani ni compliment.
Wewe ni kitunguu ile ya red.
Bas, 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 bas. Wacha kulia basi. Ai, wewe si mcute ukilia aki.
Mimi sitaki ucute. Mimi nataka Matilda wangu. Nataka matomoko wangu.
Sawa basi, twende kwa anti yake basi umuulize. Twende nikupeleke. Twende.
Njambi, why always me?
Twende tu.
Sasa Michi, au makarao wakikujia utafanya nini?
Mimi siku hizi hata raundi za sokoni sipigi, nasikia na target ma watchman na makiateka sana.
Guy. Sasa au makarao wakikukujia wakupate mishoni bahati mbaya, si watakupiga risasi bure tu.
Ile siku atani appoint hivi kama jangili. Hii kazi ya watchman na step aside very fast. Alafu mimi huyo Keroka Express mpaka nyumbani. I'm too beautiful to tie. Hivyo ndio wanataka, wanakulazimisha ndio kitu kienda mbaya, wewe ndio unakulishwa dengu.
Maetote.
Ah, sasa Awiti.
Sasa zangu utawezana nazo kweli?
Unafaa nini na Mr. Bakshishi hapa?
Mr. Bakshishi ni sister mamako. Useless.
Nisikie vizuri eh? Mimi sikuambii uende ukatie ex wangu. Unasikia? Lakini haidhuru. Mtu unang'ang'anaje tu na maganda ya ndizi mtu alishakula.
I know buntosa. Ndaba siko kwa kango salibo.
Tipicha. Unajua mtu akinyang'anywa mwanamke anafai kuacha yaishe.
Mimi sikunyang'anya, tulikuwa tushawachana.
Na mbona una catch feelings ukimwona na Trufena? Piga watu picha, wachana na love birds.
Nime move on by the way. Juzi karibu ni backslide nijirudishe kwa matatizo, lakini Mungu alikwama na mimi. Wacha Michi na Turu wajifurahishe. By the way, niko na message yako.
Kutoka wapi?
Niaje msupa? Niko idhaa ya kuunganisha skodi fiti ya vijana, ndio angalau tuchape biz pamoja hii mtaa. Nimepewa CV yako na imeninice kuruka. Kam tuchape biz. Na sikuombi, nakuambia, na kama hujisikii pia useme. Tokea ile chomi ya kutokea soko leo 5. Nadai kukucheki. Shukran.
To, almakiki nyakalua. Almakiki nyakalua. Almakiki nyakalua.
Ala, unajuana na wakaja wa meli?
Tipicha. Mimi kuisha. Wamenipata.
Akina nani hao?
Tipicha iduanya. Tipicha iduanya.
Ewo. Kwani ni nini mbaya na huyu? Iko nini? Kwani Awiti amempachika mimba kairuka?
Kuna msiba.
Ati msiba? Huyu na ananga watu. We. Kwani kondoo yako imekufa?
Wewe! Tulia babe, tulia. Tulia.
Kwani ni nini mbaya?
Ni Matilda.
Haha, amekuacha. Si nilikwambia kuna mali mtapelekana na huyu msichana. Hukusikia.
Michi!
Kwani ni nini?
Matilda amekufa.
Ati nini?
Matilda ametuacha. Alikuwa kwa accident akienda kwao.
Matilda okure. Matilda no okure. Matilda okure. Matilda okure. Matilda okure. Matilda no okure. Ona ngingo kora mama.
Acha kupiga maraundi.
Mama Matilda okure mama. Ona ingogenda mama. Matilda okure mama. Bangitire mama.